Sikia uongofu tulioamini.
Sawa?
Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupujwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Ndiyo. Wani? Ndiyo. Qurani inasema anayemwamini Mungu hawezi kaogopa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine. Na je, kuna watu wanaweza wakabeba dhambi za watu wengine? Qurani 16:25.
Inasema wanaopoteza watu hivi
Hatuachi kitu hapa ndugu yangu. Ndiyo. Kuna watu wanawapoteza wengine.
kama sasa, ili wabebe mizigo ya madhambi
Ndiyo. Ili wabebe mizigo ya madhambi siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama.
Yaani Yesu anasema nyinyi mliolemewa na mizigo njoni kwangu nitawabebea. Lakini kuna wenzetu wanataka waibebe hiyo mizigo siku ya mwisho, siku ya hukumu. Qur'ani inasemaje? Endelea.
Inasema na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila kuwa na elimu, hao wanaopoteza, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanayoibeba.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Ndiyo. Sikilizeni. Ndiyo. Aha. Hiyo mizigo mtakayoibeba ni mibaya, Qur'ani inasema. Sasa kama kubeba mizigo siku ya Kiyama ni mibaya, tuipeleke wapi mizigo yetu? Zaburi 55.
22:55-22.
Ndiyo.
Umtwike Bwana
Biblia inasema mtwike Bwana mzigo.
mzigo wako.
Kwa hivyo anatakana kutwikwa Bwana. Na ndio maana Wakristo wote tumegundua hili. Yohana 13:13.
Yohana 13:13.
Ndiyo.
Hapa sasa karudi. Inasema hivi 13 inasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Ndiyo. Ninyi, Yesu anasema ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, mnafanya vizuri, maana ndivyo nilivyo.
nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Yeremia 10:10. Baba, huyo Bwana ambaye anatwikwa mizigo ni nani?
Yeremia 10:10.
Yesu anasema mimi ndimi huyo Bwana.
Eti Mungu anakufa. Wewe. Inasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Ndiyo. Bali kumbe huyo Bwana ndiye Mungu wa kweli, hao wengine wote si wa kweli. Sasa akasema kama Yesu Mungu, leo mnatuambia Yesu kafa, mara leo mnatuambia Yesu mtume, we hujui. Qur'ani hiyo 55 tuanze kwanza 29.
55:29 inasema mwalimu, vinamwomba yeye kila vilivyomo mbinguni na ardhini.
Ndiyo. Aha. Qur'ani inasema kila kitu kinamwomba Mwenyezi Mungu kilicho mbinguni na ardhini.
Kila siku yeye yumo katika mambo mengine mengine.
Kila siku yeye Mungu. Ndiyo. Kumbe kila siku yeye yuko katika mambo mengine mengine. Wewe unashangaa. Sasa Yesu kilichotendeka msalabani ni nini? Petro wa kwanza 3:19.
Petro wa kwanza 3:19 inasema mwalimu, ambaye kwa hiyo
19. Ndiyo. Ambaye kwa anza juu kidogo. Ndiyo.
18, kwa maana Kristo naye aliteswa
Kwa maana Kristo Yesu aliteswa.
mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Sawa. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Mwili wake akauawa,
Mwili wake ndiyo aliyouawa, bali roho yake.
bali roho yake akauishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko anasema Mungu ni roho. Kwa hivyo ule mwili akauawa, lakini roho yake Biblia inasema akauishwa. Na ndio maana ndugu yetu akatoa Timotheo wa kwanza 6:16.
Na leo huyu jamaa
Inasemaje baba? Twende tu.
akakiri kwamba inasema 15, alisema 15, ambako yeye kwa majira yake akatuidhirishia yeye
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Amesoma 16, soma.
ambaye peke yake
Ambaye yeye peke yake akasema, unaona hapa Yesu ni Mungu na Mungu hapatikani na mauti.
hapatikani na mauti.
Sasa tatizo lake anasoma nusu nusu. Hebu anza 13.
Kwanza akakubali Yesu Mungu. Inasema
Siku nyingine ukija soma yote kamili. Ndiyo.
na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele ya Kristo Yesu
Mbele za Mungu, sawa, na mbele za Kristo Yesu.
aliyeyaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato.
Wapi? Ndiyo. Kumbe Yesu kwa Pilato alifika, mbona huku kutuambia? Ukianza andiko lenyewe linasema Yesu alifika kwa Pilato akaungama maungamo mazuri, na ndio maana kweli Pilato akamhukumu Yesu afe, Warumi wakamchukua wakamsulubisha Yesu kama mwenyewe alivyotabiri katika Luka 18:31. Tusiende huko kwa sababu ya muda. Ndugu yangu akasema hapana, huu msalaba ni alama ya shetani. Hebu turudie hilo andiko
Inasema akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu,
7:16, sisahau kitu hapa. Ndiyo. Kwa kuwa shetani anamwambia Allah, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi
basi nitawakalia waja wako
nitawakalia waja wako
katika njia yako iliyonyoka, ili niwapoteze.
katika njia yako iliyonyooka ili niwapotoshe. Shetani ameapa ataketi katika njia iliyonyoka. Na Sasa hii njia iliyonyoka ambayo shetani ameapa ataketi ndani yake ni ipi? Hiyo 6:126 Qur'an.
Inasema mwalimu, na hii dini ya Uislamu
Ndiyo. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyo kumbe shetani kaketi huko. Sasa kwa sababu shetani kaketi huko na ndio njia iliyonyoka, na ndio maana hata shetani mwenyewe ana dini. Kitabu cha ukurasa wa 20 Asili ya Majini baba.
Inasema
Ndiyo.
ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa,
hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
ndiyo sawa, ndiyo,
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
aha, akawa ndio maajabu haya, ndio maajabu haya. Sio hayo tu, akasema hapana, akatoa Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 53 kwamba Wayahudi walipanga ila, Allah akapanga ila, na Allah ndiye mbora wa wapangaji ila. Alafu akasema kwanza mwalimu aliacha swali, mwalimu wangu aliacha swali. Qur'ani inasema nitakutimizia muda wako wa kuishi kisha nikulete kwangu. Mwalimu akauliza swali, hivi maana ya kutimiza muda kuishi nini? Waislamu ndio walioitilafiana. Maana Wakristo wote katika madhehebu yao pamoja na itilafu zao zote, hakuna Mkristo anayesema kwamba Yesu hakufa. Wakristo wote na madhehebu yao wote wanasema Yesu kafa, lakini Waislamu kuna vituko. Wengine wanasema Yesu hakufa, alikimbilia India. Qurani sura ya 3:56 ukurasa wa 109 baba.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa,
Ndiyo. Qurani inasema tafsiri ya Sheikh Mubarak kwamba Yesu kafa.
kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa
Ndiyo. Ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
lisilo na kinyume.
Sasa hii Qurani ya kwanza. Qurani ya pili inasema hapana. Hebu inua, umesoma kitabu gani baba?
Hii hapa
Inua kabisa watu waone. Qurani hiyo tafsiri ya Sheikh Mubarak. Tafsiri nyingine inasema hapana. Sio hayo tu, tafsiri ya tatu Sheikh Barwani baba. Andiko hilo hilo.
Sheikh Barwani
Ndiyo, hatuachi kitu hapa. Waislamu ndio walioitilafiana.
3:55 Inasema mbona inapotea hapa, mbona inakuwa marohani vipi?
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema hivi pale pale Mungu aliposema,
Wa idh qala Allah, naam. Pale Allah aliposema, yewe Isa, mimi nitakufisha.
ewe Isa, mimi nitakufisha.
Hii nyingine pia. Hii nyingine inasema mimi nitakufisha, yani nitakuua. I will cause you to die. Hii nyingine inasema